Ambapo Mahakama Kuu ya Mombasa imemwondolea mashtaka Gavana wa Lamu Issa Timamy dhidi ya madai ya kuchochea ghasia katika eneo la Mpeketoni. Hii ni baada ya mahakama hiyo kutupilia mbali ombi la upande wa mashtaka la kutaka muda zaidi wa kuendeleza uchunguzi wao. Kadhalika, mahakama hiyo imeamuru Timamy arejeshewe shilingi milioni 5 alizotoa kama bondi.
Orders for extension of time are hereby rejected, and the orders for bond are vacated. The cash bail deposited in court will be released to the depositor. That's the order of the court.
Akitoa uamuzi katika Mahakama Kuu ya Mombasa wa kutupilia mbali kesi hiyo na pia kuamuru Issa Timamy kurejeshewa shilingi milioni 5 alizotoa kama bondi, Jaji Martin Muya alisema haiwezekani upande wa mashtaka kuendelea kumshikilia Timamy bila kumfungulia mashtaka, huku wakitaka muda wa siku 14 zaidi wa kuendeleza uchunguzi.
The request for extension of time indefinitely does not appear to be serious and or grounded properly in law.
Jaji Muya alitupilia mbali kesi hiyo baada ya polisi kushindwa kuleta ushahidi kuthibitisha madai Timamy alikuwa akichunguziwa, yakiwemo mauaji ya watu 60, ugaidi, kufurusha watu na ghasia zilizokumba Mpeketoni na Lamu kwa jumla.
It will be prejudicial to the accused's right to a fair hearing, to a fair trial under Article 50 of the Constitution to order him to be attending court indefinitely without charges being preferred against him.
Hata hivyo, Jaji Muya alisema mkurugenzi wa mashtaka anao uwezo wa kumfungulia Timamy mashtaka wakati wowote kuhusu visa alivyokuwa akichunguzwa. Timamy alielezea furaha yake akisema waliompangia njama wameaibishwa. Amekariri hana nia mbaya na yeyote anayeishi Lamu na sasa analenga kutumikia kaunti ya Lamu zaidi. Wakili wa Timamy Abdulnasir Abdullahi ameshtumu polisi kwa kumhangaisha Timamy na kumhusisha na madai ambayo hawana uthibitisho nao. Upande wa mashtaka ukiongozwa na Alexander Muteti uliambia mahakama kuwa mashahidi 141 wamerekodi taarifa.
I had nothing to do with the Mpeketoni attacks. There is no way that I will go and attack my own people. I believe this was more to do with the local politics there than anything else that my arrest was effected.
Wengine wanaokabiliwa na kesi za machafuko ya Mpeketoni ni Diana Suleiman na Mahadi Swale. John Juma, KTN, Mombasa.